Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu sharhu kitabu sifatu salati nabii min at-takbiri ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Tulikuwa tumefikia katika maudhu sifatu salati nabii, sifa ya swala, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiswali. Na katika maudhui kama hii Sheikh ametaja kwamba ataelezea hadithi mbili. Moja ni hadithi ambayo ilivyokuja kutoka kwa Abu Humaid As-Sa'di radhiyallahu anhu, na hadithi nyingine inayoelezea kuhusu musii sala, yule mtu ambaye kwamba aliyekosea kuswali. Kwa hivyo tulikuwa tumeshaanza kuelezea hadithi ya As-Sa'di na radhiyallahu anhu, na sasa tunaendelea katika riwaya zingine tofauti tofauti. Wa awradahu Abu Daud bisiyaqi atamma wa riwayatin mutaaddida, na Abu Daud amepokea hadithi hii kwa maelezo yaliyokamili zaidi na kwa riwaya mbalimbali. Asuquha mujma'an laha, nitaeleza, nitazileta riwaya hizo kwa kuzikusanya kwa pamoja. An Muhammad bin Amru bin Ata qala, kutoka kwa Muhammad bin Amru bin Ata amesema, sami'tu Aba Humaid As-Sa'di, nilimsikia Abu Humaid As-Sa'di fi asharatin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akiwa miongoni mwa wale masahaba 10 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minhum Abu Qatada, akiwemo miongoni mwa masahaba hao ni Abu Qatada radhiyallahu anhu. Qala Abu Humaid, Abu Humaid alisema, ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi ndiye ninayejua zaidi miongoni mwenu kuhusu namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiswali. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza, falima, kwa nini? Fa wallahi, akamwambia na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma kunta biaktharna lahu tab'an, kwani hakuna ambaye kwamba aliyekuwa akimfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wewe. Wala aqdamana lahu suhbatan, wala hakukuwa na mtu ambaye kwamba aliyesuhubiana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wewe. Qala, akasema bala, ndiyo. Qalu, wakamwambia masahaba anhu, fa'arid, basi tuelezee, tufundishe namna vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Qala, akasema radhiallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha qama ila sala, pindi anaposimama kwa ajili ya swala, yarfa'u yadaihi, alikuwa akiinua mikono yake, hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka ifike kuwa sawa sawa na mabega yake. Yani anapoinua mkono kusema Allahu Akbar, mikono yake ilikuwa iko sawa sawa na mabega, hivyo sawa sawa na mabega. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira, anasema Allahu Akbar, Hatta yaqirra kullu azmin fi mawdhi'ihi mu'tadilan, mpaka kila kiungo cha mwili wake kilitulia, yani kitulie mahali pake akiwa amesimama sawa sawa. Thumma yaqra'u, kisha alikuwa akisoma Qur'an. Thumma baada kusoma Qur'an, thumma yukabbiru, kisha anapiga tena takbir ya kwenda kurukuu. Fayarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, kisha akiinua mikono yake mpaka ifike usawa na mabega yake wakati anaenda takbira. Ashamaliza kusoma tusema mathalan suratul Fatiha na sura nyingine, kisha anainua mikono anapiga takbira Allahu akbar, anaenda kurukuu. Thumma yarka'u, kisha anarukuu. Wa yadh'u rahataihi ala rukbatayhi, kisha anaweka viganja vyake viwili juu ya magoti yake, anashikilia magoti yake. Utakuta kuna wengine mtu ikiwa na rukuu, hii mikono yake viganja vyake anashikilia mapaja, wengine wanashikilia chini ya magoti. Muislamu anaposwali kama ilivyokuja hadith, anatakana ashike magoti yake. Wa fi riwayati inda Abi Daud, na katika riwaya ya Abu Daud qala, amesema fa idha raka'a, alipokuwa anarukuu Mtume swalla sallam, amkana kaffaihi min rukbatayhi, alikuwa akiweka viganja vyake viwili hivi vizuri, akiweka juu ya magoti yake. Wafaraja baina asabihi, na alikuwa akiachanisha vidole vyake, yani namna hii, vidole viko hivi, sio mtu anafanya hivi, anavishikanisha. Ufai kushikanisha hivi, wafaa kuviachanisha hivi vidole. Tayeb. Thumma hasara dhahrahu, kisha akiunyosha mgongo wake straight. Ghaira muqni'i ra'sahu wala safihin bikhaddihi, bila kuinua kichwa chake juu wala kuinamisha chini sana kichwa chake. Utakuta wengine wakiswali mtu anarukuu kama yuko hivi, si hivi, angalia pale anaposujudu pale, au mwingine kama mtu anarukuu anaangalia miguu yake, anaangalia hivi hivi. Muislamu akirukuu anafaa angalia pale anaposujudu pale. Tayeb. Na wala usiinue kichwa kwa unaangalia hivi mbele. Kisha thumma ya'tadilu, akisha kurukuu ya'tadilu, alikuwa akijiweka sawa sawa kutoka kurukuu, anasimama sawa sawa. Fala yansibu ra'sahu wala yuqni'u, hivyo hakuwa akiinua kichwa chake juu wala kukiinamisha chini. Yani akiinuka ile kusoma kutoka kurukuu, utakuta kuna wengine yani anasimama sawa sawa. Tumeelewa nafikiri. Kisha kuinuka kutoka kurukuu. Thumma yarfa'u ra'sahu fayaqul, kisha huinua kichwa chake kutoka kurukuu na kusema samia Allahu liman hamida. Wakati pale anapoinuka anasema samia Allahu liman hamida, Allah amemsikia anayemhimidi. Yule imam, ikiwa mathalan mtu anaswali nyuma imam, imam akisema samia Allahu liman hamida, yeye atakuwa anaitikia rabbana walakal hamd. Tayib. Thumma ikiwa mtu anaswali peke yake, hapo ndo atasema samia Allahu liman hamida. Thumma yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi mu'tadilan, kisha huinua mikono yake mpaka ifike sambamba na mabega yake akiwa amesimama wima sawa sawa. Kwa hivyo ukiinuka pia kutoka kurukuu, samia Allahu liman hamida, pia utafanya nini? Utainua mikono. Ikiwa unamaliza kusoma suratul Fatiha na sura kwenda kurukuu, utainua mkono Allahu akbar. Na ukiinuka kutoka kurukuu, samia Allahu liman hamida. Thumma yaqulu, kisha husema Allahu akbar. Thumma yahwi ila al-ardh, alafu hushuka kwenda kusujudu, kwenda chini kwenye ardhi kwenda kusujudu.
Fayujafi yadaihi an jambaihi, huku akiweka mikono yake mbali na mbavu zake, kama tulivyoonyesha. Wakati anaposujudu mbavu zake zafaa ziwe hii mikono isishikane na mabavu hivi, asiweke hivi, faike hivi, hii mikono isishikane na mbavu. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha huinua kichwa chake, yani kutoka kwenye sajda huinuka. Wa yathni rijlahu al-yusra fayaqudu alaiha, na kuukunja mguu wake wa kushoto kama tulivyoonyesha. Mguu wake wa kushoto anaoweka anaokalia, na mguu wake wa kulia ukawa unasimama hivi, yani hivi kama tulivyoonyesha namna hivi. Mguu wa kushoto unaokalia, alafu mguu wa kulia tayib, isipokuwa kwa yule mwenye dharura. Naam. Kisha akasema wayaftahu asabi'a rijlaihi idha sajada wa yasjudu, na anaposujudu huzielekeza viguu vyake, miguu yake, yani yale miguu yake upande wa kibla. Kisha baadaye anafanya nini? Anasujudu. Yani akishamaliza kukaa hivyo, akisujudu miguu yake inakuwa hivi straight hivi, ile itakuwa miguu inaelekea kibla. Alafu kuna mmoja katika marafiki wetu ameuliza swali, mathalan ikiwa mtu amesimama, inatakikana akisimama asimame straight, mtu miguu yake, ikiwa mtu miguu yake haiwezi tena, haina shida. Kwa hivyo, lakini ikiwa wewe unaweza, hakikisha ukisimama miguu yako iwe straight. Maana kuna wengine huwa tayari maskini hawezi tena, mguu utaona iko hivi. Naam, tayeb. Kwa hivyo inshallah tutakoma hapa. Tumeona baadhi ya namna ya kuswali Mtume swalla sallam, na bado tunaendelea katika mlango kama huu, tutakuwa tunaendelea polepole inshallah biidhnillah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.